Hivyo unapokuja mbele za Bwana, njoo kwa kuwa Kristo amekukomboa. Beba msalaba wako, mfuate Kristo Kalvari, mfuate Kristo, kwa sababu kwa Kristo yeye vyote vinawezekana na vyote vinaelekeza, anaelekeza na atakufanya uwe mpya siku zote. Mliovunjwa moyo, njooni kwa Kristo watie moyo. Mlio na magonjwa, njooni kwa sababu yeye ndiye mponyaji wa waponyaji. Mlio na kiu, anasema yeye ndiyo maji anayetuliza kiu ya watu. Sikiliza niwaambie, Yesu ni vyote katika kila kitu katika maisha yako. Una msalaba gani katika mchana wa leo? Msalaba inaweza ikawa ni watoto. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, naiona sitaona mbingu kwa sababu ya watoto hawa. Wananikwaza. Ukiona presha hii kwa sababu ya watoto hawa. Sikiliza, huo ni msalaba, peleka kwa Kristo. Wapo ambao hata siku hata hawajawahi kupata amani katika ndoa yao. Mambo yameharibika. Sikiliza nikwambie, huo ni msalaba, peleka Kalvari. Ipeleke Golgotha. Ipeleke sehemu salama. Hapo ndipo ukijua neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wanaookolewa ni uzima milele. Utajitwika msalaba wako. Haijasema msalaba wa Kristo, imesema msalaba wako. Utwike msalaba wako, uende kwa Kristo, umwambie Kristo, nimekuja mbele zako, naomba ubebe mzigo huu, mimi siwezi. Ndiyo maana Kristo yeye alitoa mfano huu akasema, walikuwepo watu wawili walienda hekaluni. Mmoja alikuwa mtoza ushuru na mmoja alikuwa mfarisayo. Wote wakaenda mbele za Mungu kuomba. Mmoja akapiga magoti akasema, huyo ni mfarisayo. Akasema, mimi nafunga mara ngapi? Mara kadhaa kwa wiki, mimi natoa zaka na sadaka, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Yesu akasema, alafu alipomaliza, yule aliyekuwa mtoza ushuru, Biblia inasema akajipiga piga kifua chake, akasema, mimi ni mdhambi, mimi ni mdhambi, nahitaji.